Katika kipindi hiki kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu tarehe 31 ya jana, leo tarehe 1 mwezi wa 4, takriban bilioni 8 zimekusanywa kwa sababu ya kukamilika kwa ujenzi huu wa mita 450. Na kwa kipindi cha mwezi wa tatu pekee tumekusanya bilioni 5. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baada ya kukamilika kwa shughuli zote kwa 100%, tuna hakika kwamba bandari ya Tanga itakuwa ni miongoni mwa bandari zinazofanya kazi na kuleta mapato ndani ya serikali kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni rai yangu tena kuwaomba wafanyabiashara tuanze kuitumia bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga ambapo hivi sasa tunapambana na kuhakikisha kwamba miundombinu yote ya reli tunairudisha kama ilivyokuwa zamani. Tayari sehemu ambako reli ilikuwa ipite sasa inapita, bado eneo hili ambapo tupo kwa ajili ya meli ikifika, makontena yanachukuliwa yanapelekwa kwenye treni na treni inasafirisha kwenda ng'ambo, kwa maana ya mikoa kaskazini na kwenda nchi jirani ambao tunafanya nao kazi. Tuna kila sababu wa Tanzania kutembea kifua mbele na kufurahi matunda haya, kwa sababu tumeshuhudia sasa kwamba fedha zilizowekezwa na serikali, meli kubwa duniani zimeshaanza kufika Tanga. Kuna meli ambayo imetoka Urusi, kuna meli ambazo zimetoka Marekani na kuna meli zingine ziko njiani kufika katika bandari ya Tanga. Hakika Tanga imefunguka na itaendelea kufunguka. Na kwa maana hiyo basi, nitoe rai kwa Watanzania wote, wafanyabiashara wote, wale wote ambao wana mapenzi mema na connection ama mahusiano na shippers wote duniani, kwamba bandari ya Tanga ni bandari nzuri, bandari ambayo unaweza ukashusha mzigo wako kwa muda mfupi na haina congestion zozote, haina msongamano wa meli yeyote kama ambavyo mnaona hapa.
Kwa niaba ya mkoa tunaishukuru pia na serikali kupitia rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mradi huu ambapo kwa kweli unaenda kuifungua Tanga kwa namna ambavyo unaenda kuzalisha ajira, lakini pia unaenda kufungua na kulinki katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na uchukuzi na usafirishaji. Kwa ile miradi ambayo inaenda pia inaenda kwenda kufunguka kupitia bandari, na kwa maelekezo ambayo umeyatoa, miundombinu ambayo tunatakiwa tujiandae kama Tanga kwa habari ya kuifungua ikiwa ni pamoja na kupanua maeneo ya uhifadhi wa mizigo na ufunguaji wa barabara ambazo ziko mbele yetu, kwa sababu tunajua Tanga sasa hivi inaenda kuunganishwa na mikoa ya kaskazini, lakini pia na nchi za jirani. Naomba nikuhakikishie kwa yale maelekezo ambayo serikali imeyatoa kupitia wewe, kupitia Mheshimiwa Makamu wa Rais na kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya mkoa itayasimamia masaa 24 usiku na mchana kuhakikisha kwamba ile dhana ya serikali ya kuhakikisha kwamba inakuza mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla linafanyika bila kikwazo chochote.
Kwa wadau wetu wote na watumiaji wa bandari kwamba sasa bandari imeshafunguka na sisi kama bandari ya Tanga tupo tayari kuwahudumia, kutoa huduma bora, kwa sababu kama mnavyojua huduma hizi za kibandari ni za kishindani. Kwa hiyo na sisi tumeshajiandaa kukabiliana na ushindani ili kuweza kuwahudumia wateja wetu vizuri inavyotakiwa. Wadau wote tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba bandari yetu inaendelea kutoa huduma bora na inaendelea kutumika na watu mbalimbali. Kama mnavyojua kwamba serikali imewekeza pesa nyingi katika bandari hii.